Ummadaha midoobe adduunyada horu maray asaageena gaarneye Soomaalay is-aamina.
20th October, Kenyans celebrate Mashujaa Day every year. This day is set aside to congratulate the heroes and heroines who fought for the independence of this country. In Garissa County, the governor led the residents to celebrate their events, which was held at the Garissa Primary School, where he mainly addressed the following issues. The governor congratulated the presidential speech by stressing on the determination and hard work that has been shown by our military forces. He also congratulated the president on his bid to fight and end corruption in Kenya. While addressing the residents of Garissa, Governor Korane talked of improving the standards of living of Garissa residents. He also went ahead and congratulated the County Assembly of Garissa for passing by laws to ensure the smooth running of the county policies. He mentioned the adequate allocation of funds to ensure that there is proper water supply. This is aided by the purchase of 9 lorries that will supply water to Garissa residents. While addressing the residents, the governor requested the national government to check on security issues within Garissa Isiolo boundary. He also addressed the benefits of devolution that has ensured that the citizens are enjoying their political and democratic rights. While addressing the residents, the governor also touched on the referendum issues, where he stated that it must be for the benefits of the citizens. Listen for the full speech of the Garissa governor, Ali Bunow Korane. My name is Abdimajid Omar, DTN Television, Garissa County.
Wabunge ambao wako hapa, viongozi wa tabaka mbalimbali, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Akae chini. Ningependa kuchukua fursa hii kuwashukuru kwa kujitolea kwenu kwa siku hii ya mashujaa. Kama mlivyoambiwa, kama vile mlivyosikia kwa hotuba ya Mheshimiwa Rais, hii ni siku ambayo wale ambao walitutangulia kama viongozi wa nchi hii walijitolea kupigania uhuru wetu mpaka tukawa taifa ambayo inajisimamia wenyewe. Umesikia hotuba ya Mheshimiwa Rais, amezungumza mambo mengi. Ameanzia kujitolea kwa majeshi yetu na polisi wetu kwa kazi ambayo wanafanya kila siku. Amezungumzia kujitolea kwa Wakenya wengine wa tabaka mbalimbali wakiwa walimu na madaktari. Amezungumza juu ya watu ambao wanapora mali ya umma, kitu inaitwa corruption. Amezungumza hali ya kuboresha maisha katika nchi hii, lakini yote yanaonyesha ya kwamba tukiwa taifa tunaendelea vizuri. Ingawa ningependa kutaja, nafikiri tangu uhuru mpaka leo, njia ambayo tunaifuata kusherekea siku za shujaa, siku ya madaraka, siku ya jamhuri, tumeanzia vijijini mpaka kwa location, kwa division, kwa district, kwa county. Nafikiri tumefika wakati ambapo tubadilishe mtindo huo, kwa sababu hali ya kufikisha habari kwa watu kupitia TV, kupitia kwa Facebook, kupitia kwa radio na mambo mengine mengi, nafikiri imeenea. Pengine imefika wakati ambapo sisi tukiwa Wakenya ingefaa tuwe manyumbani, Mheshimiwa Rais awe na sherehe kubwa mahali fulani katika Kenya hii, sisi wote tuwasikize, badala ya kufanya mzee Chepcheng atoe jasho hapa, tukae kwa air condition alafu tusikize hotuba ya rais kwa njia. Lakini hiyo nafikiri watu ya national kupitia county commissioner watatuletea maoni yao na sisi tuwe tayari kusherehekea.
Sisi tukiwa county tumemaliza mwaka moja kwa ofisi, tulianzia hapa kuapishwa, na ningependa kuwajulisha ya kwamba mpaka sasa tunafanya vizuri. Kupitia bunge yetu ya assembly, mmesikia ya kwamba tumepitisha kwa hiyo mwaka moja sheria karibu 12 kupita kuliko serikali yetu ya hapo awali ilipitisha kwa miaka 5. Hali ya kufikisha na kuwasimamia mambo ambayo inahusu wananchi, hasa maji, ni kitu ambacho tumejitolea mwaka huu kuhakikisha ya kwamba maji haitakuwa shida katika kaunti hii baada ya mwaka huu inshallah. Tumeweka pesa yetu kiasi kikubwa kwa maji, na hali ya ukame umeingia sasa. Ni wakati ambapo tumezoea kuwapelekea watu maji kwa kutumia magari, lakini mwaka huu peke yake tutakuwa na boreholes karibu 100. Tutakuwa na projects ya kutoa maji kwa mto ama kutengeneza pans. Tutatengeneza karibu pans 100 pia. Lakini kukiwa na mahitaji ya kupelekea watu maji pia, mwaka huu kama mlivyoona kwa gazeti hivi majuzi, tutanunua magari ya kubeba maji karibu 8 mwaka huu, na tenda tumeitangaza. Lakini kwa ujumla, nataka kuhakikishia ya kwamba shida ya maji katika kaunti hii kwa mwaka huu wa kupanga pesa za serikali tutakuwa tumemaliza inshallah. Hali yetu ya boundary na ya usalama katika kaunti hii ni kitu ambacho sisi tunataka imalizike kwa haraka iwezekanavyo. Sisi hatuna shida na ardhi. Mungu ametupatia ardhi kubwa kuliko kaunti zingine. Tuko na karibu 46,000 square kilometers ya ardhi ambayo sisi tunakaa. Hatuhitaji inchi yote, 1 inch ya ardhi ya mtu mwingine ama kaunti nyingine. Najua tunateta boundary na wenzetu wa Wajir, tunateta na wenzetu wa Isiolo. Hiyo jukumu ya kuonyesha sisi boundary yetu iko wapi ni kazi ya national government. Na ningependa kumuuliza Bwana County Commissioner, tafadhali uzungumze na Cabinet Secretary, uzungumze na Principal Secretary, uzungumze na commission ambaye inahusika na mambo ya boundary. Sisi tukiwa watu ya counties, tunataka tuonyeshwe boundaries yetu ili tuweze kuishi kwa usalama. Kwa siku 10 ambazo zimepita, tumepoteza watu karibu watu wawili kwa boundary yetu na Isiolo. Na kwa karne ya 21 ni jambo la kusikitisha kuona ya kwamba kuna watu wanauana kwa sababu boundary iko wapi. Bwana County Commissioner, tunataka tutilie umuhimu. Cabinet Secretary amekubali kuja kule, lakini wakati anapokuja, tunataka hiyo boundary iwe clear na sisi tuwe tayari kuishi katika boundary zetu vile tutaonyeshwa. Jambo la tatu, mumesikia ya kwamba Kenya kunazungumza mambo ya referendum sasa. Referendum ni siasa kubwa sana katika area hii yetu ya NFD. Wakati tulipopata uhuru, sisi tulijitenga na maoni ya Wakenya wengi. Tulisema hatukutaka kuwa pamoja na Kenya. Hapa kukatokea vita, na ile matunda ya uhuru Wakenya walipata kwa 1963, sisi tulikosa. Kwa bahati nzuri, Tulishirikiana na Wakenya wengine mwaka wa 2010 kukakuja constitution ambayo imetupatia faida kubwa sana. Tumepata serikali ya county imetusimamia kiasi ambacho imetuletea faida ambayo hatujapata kwa miaka 50. Kwa hiyo referendum, sisi hatutaki mambo ya county government na usimamizi wa wananchi kuguzwa. Sisi tukiwa watu hapa hatutakubali kuelekezwa na wengine kupata mahitaji yao, na sisi tunataka tuwe katikati ya mahali ambapo decision inafanywa kuhusu mambo ya referendum. Hatutakubali kufanya makosa tena, hatutakubali wengine watutetee ama watuelekeze kwa mambo ya maisha yetu ya siku zijazo. Tunajua mahali ambapo hatutaki kuzungumziwe na tunataka vitu vile ziwe vile ziko sasa, kuanzia mambo ya ugatuzi.
Ummadaha midoobe adduunyada horu maray asaageena gaarneye Soomaalay is-aamina. Ummadaha midoobe adduunyada horu maray.